Tupo Kisanga, Kisanga B, maeneo ambayo anapatikana msanii wa Bongo Flava. Hapa anazungumzia Kizazi Kipya Official, Superficial ambaye anafanya poa sana na ngoma yake ya Tuli Tuli, na leo tupo na mashabiki ama washikaji zake wa mtaani ambao anafanya nao baadhi ya kazi na mishemishe nyingine. Kwa hiyo tutafahamu mambo mengi sana kutoka kwa washikaji. Mimi naitwa Balon, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, tumia balon_0012, utakuwa umefanya poa sana. Bwana, mambo vipi wazee?
Kama kawa mzee.
Kama kawaida.
Yeah, sana mzee.
Guli kabisa. Bwana Superficial unamfahamu kama nani Superficial?
Yeah, kama msanii.
Kama msanii.
Yeah.
Na ni mtu ambaye ni mazingira yake, ni mtu ambaye anaishi vipi na wana?
Kiushikaji yani jamaa ambaye anaishi na watu fresh kabisa.
Na ngoma yake ya Tuli Tuli ushakuisikia?
Yeah,
Unaelewa kabisa.
of course.
Hivi ni iko poa kabisa, inawabamba watu.
Sana. Kwangu mimi, sasa sijajua kwa wengine.
Okay, neno la mwisho kwa Superficial, labda aongeze kitu gani katika kazi zake na kitu gani ambacho labda anakosea, kitu gani ambacho anakipatia, yani hivyo, yani mchane tu makavu.
Na makavu. Kikweli jamaa apunguze mbwembwe. Mbwembwe tu apunguze.
Apunguze mbwembwe.
Yeah.
Namfahamu kama msanii underground mkali sana ambaye amewaka kwa msimu huu.
Ngoma yake ya Tuli Tuli ushaisikia?
Nimeshaisikia.
Unaionaje?
Iko vizuri sana.
Sana.
Naweza nikapambanisha na ngoma kali za hapa Bongo kwa dakika hizi hapa zilizotoka mwaka 2022.
Hebu nipe moja.
Hiyo ngoma. Kuna
Okay, ni kitu gani ambacho kwa Superficial ambacho labda anakifanya poa na kitu gani ambacho afanyi poa?
ni mshikaji fulani hivi ambaye yuko peace sana yani. Kiasi kwamba ambaye asiohitaji makuu. Ni msanii mkubwa lakini asiohitaji makuu yani na watu.
Kwa nawakilisha Kisanga B.
Anatuwakilisha Kisanga B Wazo.
Pamoja sana mzee. Jina nani?
Pamoko. Naitwa Wankyo.
Wankyo. Pamoja sana.
Pamoko.
Bwana Wankyo anakuambia Superficial ni mtu poa sana, mtulivu na anafanya poa sana katika kiwanja cha huku. Bwana, mambo vipi?
Shwari kaka.
Nzuri kabisa.
Sana sana sana.
Hivi Superficial unamfahamu kama nani?
Ah, mkali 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 mkali, Superficial, msanii mkubwa.
Ndio.
Ya.
Na ngoma yake ya Tuli Tuli umeisikiliza?
Sana sana, yaani ni favorite ngoma ambayo napenda sana kusikiliza.
Hivi unaweza ukaigombanisha na ngoma gani ya Bongo msanii kubwa mkubwa hapa?
Ah, mwana analia analia analia, design kama wasanii wanaolialia kina Mario nini, analia sana.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wengi sana wa Bongo wanapoanza wanapokuwa wanalia sana kwenye malavidavi, ni kitu gani?
Ah, unajua kwa mziki wa bongo mara nyingi huwa tunaangalia vitu fulani ambavyo yani utafanya kitu ambacho yani watu wengi wanakipenda. Ya, ukiangalia kwenye swala kama la mziki wa bongo, ukiangalia sana sana mafans wengi huwa ni watoto wa kike, hata si boys, umeona. Kwa hiyo lazima washawishi ili kuteka soko kubwa. Unaanzia kwanza unateka soko kubwa, afu then ndo mambo mengine yanaendelea.
Kwa Bongo tunapenda sana malavidavi.
Ya, ni kweli. Hiyo haipingwi mzee baba. Yaani kama India hiyo.
Pamoja sana. Superficial ni kitu gani ambacho labda anakifanya poa na kitu gani ambacho labda ajirekebishe, yani akipo sana kwenye muziki wake, ni kitu gani?
Ah, mi kwa kweli kwenye upande wa kitu gani asifanye, yaani mi hapa ningeshauri tu kwamba asidelay, yani anatakiwa aendelee kukaza, asidelay, asijione kwamba yuko chini, umeona, asi give up yani. Lakini kwa upande mwingine yuko poa sana jamaa, anaweza sana,
Sana. Kwa anawakilisha Kisanga B.
anawakilisha Kisanga B.
Wangu.
Shwari aje?
Fresh, mambo yanaenda kabisa.
Fresh kabisa.
Superficial unamfahamu nafikiri.
Yeah, namfahamu.
Hivi unaweza ukamzungumziaje kidogo?
Da, Superficial ni mtu fulani hivi yuko poa sana.
Uko poa sana. Ngoma yake ya Tuli Tuli ushaisikiliza?
Yeah, nishasikiliza.
Unaionaje?
Iko poa, imekaa poa sana.
Unaweza ukaipambanisha na ngoma gani ya msanii ambaye anafanya poa sana Bongo?
Ah, kuipambanisha inakuwa ni ngumu kwa sababu ni nyimbo fulani hivi kali. Yaani ni nyimbo kali ambayo inakuja vizuri pia.
Ama sio?
Yeah.
Pamoja sana. Jina nani?
Alfred.
Alfred.
Yeah.
Pamoja sana. Okay, tumepiga story na washikaji, lakini sasa hivi tunapiga story na mwanadada ambaye naye anamfahamu Superficial. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Superficial unamfahamu eh?
Namsikiaga sema leo ndo namuona.
Unamsikiaga? Leo ndo umemwona, kwa leo ndo mara yako ya kwanza kumuona Superficial. Ila ngoma zake sio kuzisikiliza.
Hapana, ila hii ambayo sijatulitue nimeisikiza muda si mrefu, ila iko vizuri.
Vizuri. Anajitahidi sana.
Ah,
So ni mara yako ya kwanza kumuona Superficial, unamwambia kitu gani sasa? Hebu mshauri wewe Superficial.
kumbe namshauri brother jikaze.
Kazi.
Kazi kwenye game kuna changamoto ila anatakiwa pambane.
Au sio? Jina nani unasema?
Naida.
Naira. Okay, asante sana. Bwana, tumepata kuwasikiliza mashabiki na wakazi wa Kisanga B ambao wanawakilisha kwa Superficial. Tumeona mambo mengi wameongea, wamezungumza kuhusu Superficial na baadhi ya vitu ambavyo Superficial anavifanya, lakini ni mtu poa, na vile vile wengi wamesema kwamba kazi katika mziki wake, kwa sababu tunafahamu mziki wa Bongo Flava una changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni hicho, mimi nasema asante sana, naomba usisahau kufuatilia kupitia C9 TV.